Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu, wana na mabinti wa Mungu. Leo ni siku nzuri, siku ambayo Bwana ameifanya na kuiandaa kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana habari njema za ufalme wa Mungu, habari njema ya Yesu Kristo, kama ambavyo inampendeza Mungu kila wakati kutupa fursa na wasaa wa kuzungumza habari zake. Imekuwa ni jambo la tumaini na jambo jema sana kwa ajili ya wale ambao wamekuwa wakifuatilia mafundisho haya yanayokuja kwenu kwa kupitia media hii ambayo kwa njia ya YouTube. Na Mungu amekuwa mwaminifu tangu nilipokuwa nikianza kufundisha. Wapo watu ambao wamebarikiwa, wengine wamekuwa wakinipigia simu kwa njia ya WhatsApp, wengine wamekuwa wakinitafuta kwenye namba yangu wakizungumza jinsi ambavyo neno la Mungu limewabadilisha kwa katika viwango tofauti tofauti, wengine viwango vyao vya kiroho, wengine katika viwango vyao vya kiuchumi, wengine wamepokea uponyaji na afya kwa ajili ya neno ambalo Mungu amekuwa akizungumza na watu wake kwa kupitia mimi. Na nichukue fursa hii kuwashukuru wale ambao wanaendelea kubarikiwa. Na unapoendelea kubarikiwa, muhimu ni kuendelea kutimiza kile ambacho neno la Mungu linakutaka uwe. Na Mungu amekuwa ni mwaminifu sana kunipa mambo haya muhimu kwa ajili ya kutusaidia maisha yetu. Lengo kubwa, maana kubwa ya kuwa na wakati kama huu ni kwa ajili ya kutayarishana na kukumbushana juu ya tumaini letu la kwenda mbinguni, juu ya tumaini letu la uokovu. Hakuna maana tofauti, hakuna kingine ambacho watumishi wa Mungu wanakipata. Biblia katika mahali fulani inauliza, je, mwanadamu Mungu anakutafuta nini? Mungu anataka nini juu yako? Bali ni matendo mema. Na ukishapata matendo mema, tunajua matokeo yake ni kurithi uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Na kama ambavyo imeendelea kumpendeza Mungu kutupa fursa na nafasi hii muhimu, Mungu haachi kila wakati kuzungumza nasi kwa kupitia masomo mbalimbali ambayo amekwisha kuandaa na kunipa mimi mjumbe wake ili kuyafikisha, ili maisha yangu, maisha yako yaweze kustawi na kuendelea katika tumaini la Injili. Yapo mambo mengi ambayo yamekuja katika ulimwengu wa leo. Yapo mafundisho mengi ambayo yamekuja katika dunia, na kila mahali, kila mtu anakuja na jinsi anavyofikiria, jinsi anavyoweza akafundisha. Na wakati mwingine kwa sababu tu basi ukweli wa neno la Mungu alitambulikani, na katika dunia hii watu wengi hawataki ukweli, ukweli wa neno, ukweli ambao inaweza ikamjenga mtu katika msingi mzuri wa maisha yake, maisha ya kiuchumi, maisha yake ya kiroho na maisha yake ya kawaida, maisha ya binafsi. Maana katika kujenga maisha yako ni lazima ujenge maisha yako katika msingi ambao utakupa faida, utakufaa katika maisha ya kila siku, maisha yasiyokuwa na majuto wala laumu. Na maisha hayo yanajengwa katika neno la kweli, neno la kweli ambalo Kristo amehakikisha kuleta kwa makuhani, kwa wachungaji, kwa watumishi mbalimbali. Sasa leo imempendeza Mungu sana kuwa na nafasi ya kuzungumza katika somo zuri sana, somo ambalo lina muendelezo katika Luka ule mlango wa pili mstari ule wa 46 mpaka mstari ule wa 52. Katika somo la kwanza tulijifunza katika somo la kwanza juu jinsi ya ukuaji wa maisha ya mwanadamu, jinsi ya ukuaji wa maisha yako. Tukazungumza maneno mengi sana katika somo hilo la kwanza, na kama unalifuatilia basi najua limefanyika kuwa baraka. Lakini leo sehemu yake ya pili tunakuja na neno au ujumbe unaosema malezi bora ya Kikristo, malezi bora ya Kikristo. Tutaenda kurudia kusoma maneno haya ambayo Mungu ametupa kwa ajili ya kujifunza katika kitabu kile cha Luka mlango ule wa pili mstari ule wa 46 mpaka 52. Tutasoma kitabu kile cha Luka mlango ule wa 46 mpaka 52. Neno inasema, ikawa baada ya siku tatu wakamwona hekaluni ameketi katikati ya waalimu, wakiwasikiliza na kuwauliza maswali. Nao wote walimsikia, walistaajabu fahamu zake na majibu yake.
Na walipomuona walishangaa, na mama yake akamwambia, mwanangu, mbona umetutenda hivi? Tazama baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni. Akawaambia, kwani kunitafuta? Hamkujua ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya baba yangu? Nao hawakuelewa neno hilo alilowaambia. Akashuka pamoja nao mpaka Nazareti, naye alikuwa akiwatii, na mamaye aliyaweka hayo yote moyoni mwake. 52 na mwisho, naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Tangu katika somo la kwanza tumekuwa tukijifunza jinsi ya ukuaji wa kanisa au ukuaji wa mtu binafsi, na tumezungumza maneno mengi sana kuhusu malezi na ukuaji wa Yesu alipokuwa akilelewa na wazazi wake, na jinsi ambavyo wazazi wake walikuwa ni kielelezo kizuri katika kumlea mtoto wao, na jinsi ambavyo matokeo yale yalionekana, na ndiposa leo tunayasoma kama kielelezo cha malezi yetu, kielelezo cha ukuaji wetu wa malezi. Tunapozungumzia dhana hii ya malezi, tunazungumzia dhana katika nyanja tatu. Jambo la kwanza, tunapokuwa tunazungumzia malezi au ukuaji wa malezi bora, tunazungumzia nyanja tatu tofauti tofauti. Nyanja hizi inaweza ikawa katika kutusaidia katika malezi bora ya familia ya Kikristo. Jambo la kwanza, malezi bora hujumuisha familia, haijumuishi familia tu, haijumuishi tu malezi ya watoto, haijumuishi tu malezi ya mtu fulani labda aliye mdogo, bali huwa hata katika familia ya watu waliooana, katika familia ya Mungu na katika koo mbalimbali na jamii mbalimbali. Kwa hiyo malezi, tunapozungumzia neno malezi, hatusemei tu juu ya mtoto, hatuzungumzii tu juu ya wale walio wadogo, tunazungumza kuanzia jamii ya watu wawili watatu, hasa waliooana na wakisha kuwa na familia zao, familia ya baba na mama na watoto, hiyo ni familia. Alafu na jumuiya au jamii au koo fulani, lazima tutazungumzia hali hiyo. Tusipozungumzia hali hiyo, basi hatutaweza kusema nyanja hizi tatu ambazo leo neno la Mungu linataka kutufundisha. Ili tuzungumze katika nyanja tatu za malezi, ni lazima tujumuishe watu kadhaa walio katika muunganiko wa kutenda na kufanya mambo ambayo wako nayo katika majukumu yao ya kila siku. Na malezi hujumuisha ukuaji wa mambo mbalimbali, ukuaji wa kimaadili, ukuaji wa kiroho, ukuaji wa kiuchumi ambayo tumekwisha kufundisha katika somo lililopita. Lakini leo tunataka tuzungumze nyanja tatu za ukuaji wa malezi, ukuaji wa malezi bora katika familia ya Kikristo. Jambo la kwanza tutakaloenda kuzungumza ni malezi bora katika mazingira. Mazingira ni chanzo mojawapo inayoweza kutusaidia sisi kulea, inayoweza kutusaidia sisi kulea vizuri au kulea vibaya. Jambo la kwanza nikasema mazingira. Mazingira, tunaposema mazingira ni moja kati ya vitu ambavyo ni rasilimali tulionayo. Mazingira tunamokaa, tunamoishi, kutembea, kula na kufanya vyote, hayo ni majumuisho ya mazingira, matokeo ya vitu tulivyonavyo, tunavyovitumia na kadhalika. Na jambo jingine ni tamaduni. Tutaenda kuzungumza kuhusu nyanja ya tamaduni. Tamaduni ni hali ya kimaisha inayojumuisha jamii, koo, jumuiya fulani. Tamaduni fulani inaweza kutusaidia katika kulea vizuri au ikasababisha malezi mabovu katika familia zetu. Jambo la tatu ambalo tutaenda kuzungumza ni utandawazi au mabadiliko ya kidunia inayoweza ikatusaidia tukalea vizuri au inaweza ikatupelekea familia zetu zikalelewa katika namna ambayo si nzuri. Ukuaji wa maendeleo au mabadiliko si dhana mbaya sana.
Na nataka nitoe tu kwamba ni jambo zuri kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Tumefundisha kwenye somo lililopita jinsi ambavyo tunahitaji kuwa katika mabadiliko, katika uwekezaji, katika mambo ya elimu na uchumi. Lakini ya dhana inayotumika hapa ni dhana ile ya mabadiliko yaliyo mabaya, kuchukua na kutenda yale ambayo hayapatikani kabisa katika msingi wa malezi ya Kikristo, hayapatikani katika msingi wa malezi yaliyo bora. Hiyo ndiyo dhana ambayo nataka nitumie hapa. Turudi katika fundisho la malezi bora. Malezi bora ni katika mwendelezo, ni kumtoa mtoto kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hii inajumuisha sasa neno ambalo tunarudi katika kitabu kile cha Luka, katika neno la hekima au kiakili hujumuisha maarifa na ujuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili kulea familia yoyote ya Mungu, ili kulea watu wa Mungu katika malezi yaliyo bora, ni lazima tulee katika hekima, katika akili na maarifa au ujuzi. Mara nyingi wapo wataalamu wengi ambao serikali nyingi za kidunia, hasa serikali zetu za Kiafrika, wamejaribu kutoa hamasa na uhamasishaji juu ya kugundua taaluma, talanta, vipawa na uwezo ambao watoto wetu wanao, na wamehusisha wazazi wengi katika kujua watoto wao na hali zao na jinsi ambavyo wanataka. Na hiyo hata baadhi ya nchi za kizungu Ulaya na nchi zingine zilizoendelea, basi wamekuwa wajuzi wa kutambua mambo haya ambayo nimekwisha kuyahesabu: hekima au akili, maarifa na ujuzi. Na wao wamechukua hatamu ya kujua mtoto ana hekima kiasi gani, ana akili kiasi gani. Na katika hekima na akili hiyo wanagundua kwamba je, ana ujuzi, ana utaalamu wa nini. Sasa wenzetu wameenda mbali kidogo, wao wanasomesha mtoto katika ujuzi au utaalamu ule ambao anaonekana kuwa nalo. Nasi katika kulea vizuri katika malezi yaliyo bora, ni lazima tutambue ufahamu wa mtoto, akili ya mtoto, ujuzi wa mtoto, anapenda nini, apendi nini. Ili jambo litatusaidia sana kujua mtoto wako ni wa aina gani. Ili jambo litakusaidia sana kujua mtoto wako anapenda nini. Ili jambo litakusaidia sana kujua hata unaposomesha kutafuta maarifa, ikusaidie kwamba sasa hapa ninasomesha mtu wa namna gani. Wengi wetu tunasomesha watu ambao hatujui kwamba wana jambo gani, wanapenda nini, je atakuwa nini. Kwa hivyo tunakuwa watu ambao tunapoteza pesa nyingi, tunakuwa watu ambao tunawasomesha watu ambao hatujui kwamba tunaowasomesha wanahitaji gani. Tazama, wapo wengi ambao tumewalazimisha watoto wetu, tumewalazimisha kusoma pengine fani ambazo wao hawakuzitaka, na ndiposa sasa mtoto unatumia gharama kubwa kumsomesha na kutafuta awe na kitu ambacho wewe unakitaka, kumbe si, nitumie neno zuri, si ujuzi wake, si karama yake, si kipaji chake. Basi kumbe ni muhimu kwamba tungetambua vipaji ambavyo hekima, maarifa ambavyo watoto wetu wanavyo, ingetusaidia kuwasaidia katika lile hitaji walilonalo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona mahali hapa katika kitabu kile cha Luka mlango ule wa pili mstari ule wa 52. Tutadumu sana katika mstari ule wa 52. Kuna neno ambalo Yesu anaonekana kuwa nalo. Neno moja linasema alizidi kukua katika hekima. Hekima kwa maana nyingine, tafsiri nyingine ni maarifa. Hekima ni maarifa ambayo aliyajua, alikuwa nayo, alionekana nayo. Na hiyo imetokana kwamba yeye alikuwa akiwadadisi waandishi na Mafarisayo juu ya neno la Mungu. Hii ni hekima. Hekima pia kwa tafsiri nyingine ni ustaarabu ambao mtu anaweza akawa nao katika kutenda na kufanya jambo fulani, ustaarabu. Na hekima kwa tafsiri nyingine ni kile ambacho mtu anakitoa kutoka katika kinywa chake, mdomo wake, akili yake na ufahamu wake, jinsi ambavyo anaongea, anajibu na anavyofanya. Hiyo ni hekima. Sasa katika tafsiri rahisi ambayo tunatembea nayo ni hii ya hekima ya kiufahamu, akili na maarifa.
Wazazi wengi tunawaona watoto wetu kama ni watu ambao hawana maarifa, hawana hekima, hawawezi wakawa wajuzi wa mambo, hawawezi wakawa na mawazo. Hata familia zingine mtoto hawezi, mtoto labda kijana hawezi akawa kwenye sehemu ya kuchangia mawazo ya kifamilia. Vijana wengi ambao pengine hawajafika umri wa kujitegemea kwa maana ya kuoa na kuolewa, basi huwezi ukakuta wamejumuishwa katika maamuzi ya kifamilia. Wapo wachache ambao watawahusisha familia zao, watoto wao kukaa nao mezani, na hii inasaidia familia ile ambao hukaa na watoto. Watoto huweza kuandaliwa kuwa viongozi wanaojua majukumu. Lakini familia zile ambazo wanaficha mambo yao ya kimaamuzi ya familia, fikra zao na mawazo yao na maendeleo yao ya kifamilia, basi hata watoto wao kwa sababu wamefichwa kujua yale ambayo yanatakiwa, watoto wao huwa dhaifu. Watoto wao ni watoto ambao hata mzazi hajapotoka katika mji, basi hawezi akasimamia mji na kufanya maendeleo. Sasa ili mtoto wako apate kukua vizuri, ni lazima awe na hekima, maarifa, awe na akili, utimamu. Na hii inatokana tu na mzazi kutoa nafasi kwa ajili ya kumshirikisha mtoto. Ninapozungumzia mtoto, ninajua kuanzia miaka fulani mpaka miaka fulani ambao, na hii inategemeana na tamaduni mbalimbali, watu mbalimbali katika jamii zao wanavyotafsiri neno mtoto. Lakini nazungumza kwa wale watoto ambao wanajifahamu, hata wale wasiojifahamu, hili somo linawahusu. Maana wataalamu wengi wanajua mtoto, wanasema mtoto anaanza kusikia na kuhisi akiwa tumboni. Sasa sitaki kuzungumza hiyo sana ya kitaalamu, bali nataka nizungumze watoto ambao wanaanza kufahamu, anaanza kujijua kwamba mimi ni mtu, mimi ni mtoto, na lazima alelewe katika ukuaji wa maisha bora, maisha ambayo yatamfanya mtoto huyu basi awe sehemu moja ya kukua. Jambo jingine ni muhimu mzazi amlee mtoto au alee familia yake kwenye ukuaji wa maarifa na ujuzi. Hiyo nimezungumza sana, kumpa elimu ambazo zitamsaidia huyu mtoto basi aweze kujitambua, aweze kujijua. Leo kumegubikwa na wimbi kubwa la matendo mabaya juu ya watoto wetu, wamegubikwa na matendo machafu, uovu mwingi. Ni kwa sababu watoto wengi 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 hawajapewa elimu, hawajapata ujuzi na maarifa ya kuishi katika familia na mazingira tofauti tofauti ambayo wanakutana nayo. Ushawishi leo watu wengi wamekuja na ushawishi mbalimbali, wamekuja na vitu vya kuwashawishi watoto na kuwalaghai, pengine wanawalaghai kwa namna tofauti tofauti, na kwa sababu mtoto hana elimu na maarifa na ujuzi wa kujua kwamba huu ni ulaghai, pengine wamenunuliwa simu wakiwa mashuleni, wengine wanapewa zawadi nyingi nyingi, lakini wanawatumia vibaya. Lakini kama wazazi watachukua hatamu ya kuwafundisha watoto, nizungumze kidogo zamani, malezi ya zamani, utakuta mzazi wa kike, mzazi mama anakaa na watoto wake wa kike kule jikoni au sehemu zao baada ya mapumziko na chakula cha jioni, huwafundisha watoto wa kike jinsi ya kukabiliana na changamoto ya mazingira, jinsi wanavyoweza wakakabiliana na matokeo au mabadiliko ya mwili au namna tofauti tofauti wanayoweza wakakutana nayo. Na hii ilikuwa inawasaidia wao watoto wa kike kwa ajili ya kupata elimu na maarifa ya kimazingira na mabadiliko ya kimwili yanavyotokea. Na ni wachache sana walikuwa wanapatikana katika madhara ya pengine ya kushika ujauzito, kwa sababu wazazi walichukua nafasi ya kukaa na watoto wao na kuwafundisha. Vile vile wazazi wa kiume nao walikuwa na uwezo wa kukaa na watoto wao baada ya chakula au kabla ya chakula. Wale wa kike wanapokuwa na mama na wale wa kiume hukaa na baba yao, hapo hufundishwa mambo ya tamaduni zao, mambo ya asili yao, mambo ya chanzo chao cha familia. Wanafundishwa ukoo wao umeanzia wapi na unaelekea wapi, na maisha ya hapa na pale, maisha ya utafutaji na majukumu ya mme na majukumu ya mwana kijana na mambo mengi ambayo kijana wa kiume alikuwa akifundishwa. Hii ilisaidia sana kuwa na malezi bora. Lakini ilipofika miaka ambayo sasa nilizungumza habari za mabadiliko au utandawazi, imefika miaka ambayo sasa nafasi kama hiyo haipatikani tena. Watu huwa na kazi, majukumu mengi, wengine wanashindia ofisini.
Mama anashindia dukani, baba au katika kazi fulani fulani. Kwa hiyo malezi yamekuja kupungua, kama maadili yamekuja kuporomoka, watoto kwa sababu wamekosa malezi mazuri kutoka kwa wazazi wao. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona jinsi ambavyo Yesu alikuwa katika kimo. Kimo ni ongezeko la kutoka chini kwenda juu, kiwango kingine. Alitoka katika kiwango cha utoto na kwenda katika kiwango cha utu uzima. Na mahali hapa inabidi mzazi sasa atambue kwamba kama ni binti au kijana wa kiume, huyu mtoto wangu anatoka katika umri fulani, na kadiri anavyosogea katika umri wa mbele ndivyo kunavyotokea mabadiliko fulani fulani. Sasa katika kiwango hicho au kuongezeka huko, kunatakiwa sasa uendelee kumpa maarifa kadiri anavyoongezeka umri au ufahamu wake, ili aweze kumaintain yale anayokutana nayo, aweze kukabiliana na zile changamoto anazokutana nazo, aweze kujua kusimama na kujisimamia mwenyewe ili maisha yake yaweze kukua. Yesu alikuwa katika kimo, ongezeko, pengine ni ongezeko la kimaarifa, akili, ongezeko la utashi, utambuzi. Ni muhimu hata sisi wazazi tuchukue nafasi ya kuwafanya watoto wetu waongezeke akili. Leo unaweza ukawa unamfungia mtoto wako mawazo, unaweza ukawa unamfungia mtoto wako kwamba asitambue kitu fulani, lakini kwa kupitia mabadiliko na utandawazi ambayo nilisema zile nyanja tatu, anaweza akazijua pengine kwa kupitia marafiki, watoto wenzake anaokutana nao, au mazingira ya shule, mazingira anakosomea, anakutana na mazingira tofauti tofauti yanayosababisha akajua. Sasa wewe unapomficha jambo hili, tayari kule shuleni amejifunza habari hizo, stadi na sanaa mbalimbali, amekutana na mafundisho mbalimbali. Kumbe ni muhimu hata mafundisho hayo yaendelee kuchukua hatamu katika maisha yetu ya nyumbani, ili mtoto anapokutana na mambo kama hayo awe ameshaonywa, awe amekwisha kufundishwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukuaji wa kimaadili ni jambo la msingi sana katika maisha ya malezi bora ya familia au malezi bora ya watoto. Ukisoma katika kitabu kile cha Methali mlango ule wa 6 mstari wa 22 anasema, mlee mtoto wako katika njia ipasayo, nayo hata iacha hata japokuwa mzee. Mlee mtoto katika maadili ipasayo, naye hata iacha hata japokuwa mzee. Unapokuwa unalea unajenga msingi. Malezi ni msingi wa maisha ya mtu. Unapokuwa unajenga msingi, unatakiwa ujenge msingi ulio bora, na msingi huu ni lazima utokane na mazingira ambayo wewe upo, mazingira ya maisha halisia ya familia, maisha halisia ya kwenu, maisha halisia ya Kiafrika. Mazingira yetu sisi kama Waafrika tangu zamani tuliona jinsi ambavyo sisi maisha yetu yalivyo. Wakati mwingine maisha haya, mazingira haya yanaweza yakabadilika kutokana na kuchukua dhana mbalimbali ya mazingira tofauti ambayo sisi wa Afrika sisi hatukujengwa nayo. Sasa leo mabadiliko haya yamekuja mazingira tofauti tofauti, tunachukua vitu ambavyo sisi hatukujengwa navyo tangu zamani. Na ukija katika maandiko matakatifu tunaona jinsi ambavyo yeye Adamu aliumbwa katika mazingira mahali ambapo sasa yeye alitambua kwamba yuko uchi. Mungu mwenyewe alimvika kwa ajili ya kumfanya yeye aendelee kuwa katika mazingira yeye ya utukufu. Kutokuiga mambo ya kimazingira au mapokeo. Leo changamoto kubwa linalong'oa kanisa la Mungu linapukutika ni mapokeo tunayoyapata kutoka nje ya dunia. Nje tunajifunza sana mambo ya duniani na tunayaingiza tamaduni hizo za kidunia hata katika ibada, hata katika makanisa. Mambo hayo yamehalalishwa na yanaendelea kuwepo na yanaendelea kuchukua nafasi kubwa katika kanisa la Mungu. Sasa kanisa la Mungu limekuwa liking'oka kutoka katika maadili ya Kikristo, msingi mzuri wa Mungu, na kuja kuingia katika mazingira au tamaduni ambayo sisi wenyewe hatukuwa nayo. Unajua Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu. Mungu wetu ameweka utaratibu wa ibada. Mungu wetu ameweka utaratibu wa maisha ya kimaadili ya Kikristo, malezi bora na vitabu vitakatifu. Ukisoma sana kitabu cha Methali, maonyo mengi yameonywa pale.
Mtumishi wa Mungu Selemani na Daudi wamejaribu kutoa maonyo, akina Hagari wamejaribu kutoa maonyo mengi hii ya msingi wa maisha ya Mkristo, ya malezi na msingi wa maisha ya Mkristo, ukuaji wa maisha bora ya Mkristo. Wamejaribu kutoa mambo muhimu ya malezi ya maisha ya Mkristo. Na tatizo hili limekuwa likipanuka sana. Tumekumbwa na tatizo kubwa la kuchukua kwa haraka mambo ya kigeni. Ni vigumu sana katika jumuiya ya Kiafrika kumpata dada au kaka au mtoto wa Kiafrika kuvaa nguo isiyomsitiri mwili. Ni vigumu sana katika enzi za zamani. Ukiwauliza wazazi wetu, mababu zetu, mama zetu wa zamani ambao walikuwa wakiishi, watakwambia jinsi ambavyo maisha yao yalivyokuwa, walikuwa wanavaa nini. Leo jambo kubwa ambalo linang'oa kanisa katika mwelekeo ni namna ambayo tunavaa, maadili ya uvaaji, maadili ya jinsi ambavyo mimi ninamwakilisha Kristo. Watu wengine wameenda mbali kusema kwamba Mungu yeye haangalii uvaaji, anaangalia moyo. Lakini ukirejelea maandiko hayasemi hivyo, yanatoa takwimu halisi jinsi ambavyo Mungu yeye kwanza alimshonea Adam mavazi ya kusitiri mwili. Jambo la pili, yeye mwenyewe Mungu alimfanya huyu mtu awe na utashi na ujuzi wa hekima ya kutengeneza mavazi ambayo tangu zamani tumeyakuta, na tunapoyakuta basi lazima tuendelee katika maadili ambayo Biblia inatuhusisha kwamba sisi ni lazima tuenende katika maadili hayo. Leo ni tofauti. Tofauti huu unaleta mtu aliyeokoka awe asionekane tofauti na mtu wa kimataifa. Ni vigumu sana kutofautisha mtu ambaye ameokoka leo na yule ambaye mtu wa kimataifa ambaye hajamjua Yesu Kristo. Yale yanayotendeka mataifani ndiyo yale ambayo utayakuta ndani ya kanisa. Tunasema Mungu hakai katika mavazi, anaangalia moyo. Lakini tunasahau kwamba Mungu ndiye aliyekuwa wa kwanza kutengeneza mavazi na ustaarabu wa uvaaji. Tusome kidogo katika kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza mlango ule wa 14. Katika kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 14 mstari ule wa 40, kuna maneno mazuri mahali hapa ambayo yanaenda kutuongoza. Katika Wakorintho wa kwanza mlango ule wa 14 mstari ule wa 40, neno linasema, lakini mambo yote na yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu. Lakini mambo yote na yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu. Sisi Wakristo ni muhimu tutende jambo lililo zuri. Tusiige mambo yaliyo maovu, mambo ya kidunia, mambo yaliyo mabaya, mambo ambayo yanaleta kupungua nidhamu. Lazima sisi kama Wakristo, ili tulee vizuri, ni lazima tulee katika maadili yenye heshima, tulee katika maadili yenye utaratibu wa kiungu. Tusichukue mambo ya kidunia. Biblia imetoa onyo sana kwamba sisi tusiige mambo ya dunia wala mienendo yake, bali tutimilike katika lile lililo kusudi la Mungu. Na hii inatuwezesha sisi tuwe tofauti sana na watu wa kidunia ambao hamjampokea Yesu Kristo. Lakini leo itakuwa si ajabu mtu Mkristo afanane na mtu ambaye ni mpagani. Leo ukitaka kuuliza yule ambaye hajamjua Mungu na yule aliyemjua Mungu, yule anayehubiri Injili na yule asiyehubiri Injili, ni karibia wana mfanano fulani katika maisha tu ya kimwili. Utagundua kwamba hao watu wanafanana. Labda tu ukiona amebeba Biblia yake anazungumza neno la Mungu, hapo ndipo unapoweza ukasema kumbe huyu ni mtu wa Mungu, kumbe huyu ni mtumishi wa Mungu. Lakini tabia ya kimwili, tabia ya nje huwezi ukatofautisha. Na Mungu alihakikisha kwamba watu wangekuwa katika utaratibu. Yeye Mungu alimwambia Musa kwamba lazima utaratibu wa kimaadili ungefuatwa. Mtu anayefanya hivi basi aondolewe kwenye kundi. Kundi lenye maadili ambayo yana heshima ni kundi ambalo linatembea katika nidhamu. Wazazi ndio watu wanaotakiwa kutoa nidhamu. Maisha yao na mwenendo wao huweza kutusaidia kulea vizuri familia zetu. No, naomba niseme kama wazazi hawaoneshi tabia nzuri ya kimaadili, basi hata watoto wao huweza kujifunza mfano wa wazazi ambao hawawezi kujaribu kuuliza mtoto wao juu ya jambo ambayo si zuri. Kuna mfano wa bwana mmoja, yeye Alikuwa ana mabinti watatu. Sasa mabinti wale kwa sababu wametosha katika umri fulani, lakini walikuwa wanafunzi. Wanafika jioni majira ya saa 12 wamemaliza kazi za nyumbani, wanasema baba, sisi tunaenda sentani, tunaenda kutembea kidogo. Baba anawaruhusu. Lakini watoto wale walikuwa wakitoka nyumbani hawana pesa, lakini wakati wanaporudi nyumbani kila mtu amebebea kitu cha zaidi ya 3,000 4,000. Sasa kwa sababu mzazi hawezi akawauliza watoto wake kwamba hiki mmetoa wapi, yeye anapewa anakula, yeye anapewa anakula. Sasa mmoja kati ya wale watoto yeye akawa ameshika ujauzito wakati ni mwanafunzi. Sasa mzazi alipojaribu kuuliza akamwambia baba, sasa wewe unaniambia kwamba unanifukuza hapa na vile ambavyo unakula kila siku nikitoka sentani vinatoka wapi? Wewe ulifikiri mimi nina biashara gani? Wewe ulifikiri vinatoka wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima mzazi achukue nafasi ya kuleta maadili mema katika familia yake. Na hayo malezi yanakuja kwa mfano wa mzazi yule anayetambua wajibu wake wa kulea, anayetambua kujenga msingi mzuri. Biblia inasema mlee mtoto wako katika njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee, hata atakapochoka, hata atakapotembea. Mara nyingi watoto wanachukua, wanaadapti kile ambacho wazazi wao wanakitenda, wanachukua kile ambacho wazazi wao wanatenda, si maneno. Maneno watoto hawajifunzi. Ukitembea huko nje, kama una mtoto wa miaka 2, miaka 3, jinsi ambavyo unatembea na huyo mtoto anaweza akawa anaiga kwamba baba anatembea hivi, mama anatembea hivi. Mkiwa mpo anawasimulia watoto wenzake kwamba mimi ni baba, na anaonesha jinsi baba anatembea, mimi ni mama, na anaonesha jinsi mama anatembea. Wakati mwingine hata wanasema maneno yale ambayo unapenda kusema, lakini wanajifunza zaidi katika matendo. Na hii hufanya familia yetu kwamba kama wazazi hawana maadili mazuri, hawana matamshi mazuri, hawana jambo zuri wanayozungumza mazuri, mazungumzo mazuri, basi hata watoto wao watakuwa namna hiyo ambavyo wazazi wao walivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto anakuwa na simu, hujui ametoa wapi. Mtoto amekuwa na simu, hujui ametoa wapi. Wewe hujawahi kumiliki 400,000, 500,000, lakini unashangaa mtoto wa darasa la 6, mtoto wa darasa la 7 ana simu ya 300,000, ana simu tachi, ana simu nzuri, lakini wewe uulizi, unasema basi shauri zake yeye mwenyewe atajua. Lakini mtoto anamiliki vitu ambavyo wewe mwenyewe uulizi. Anakuja na chakula nyumbani, chakula ambacho wewe hujatoa matumizi, lakini kwa sababu huwezi ukauliza, basi mtoto huyu atajijenga katika dhana hiyo. Yawezekana ni sisi wazazi ndio tunakuwa chanzo kikuu cha kupotosha maadili, cha kutokulea vizuri watoto wetu ambao wanakuwa. Picha nzuri ya familia hujengwa na wazazi. Picha nzuri ya familia hujengwa na wazazi. Kile tunachokitenda ni mfano mzuri kuliko kile tunachosema. Tazama, wazazi wa Yesu walimuonesha mtoto Yesu njia nzuri ya kwenda ibadani. Biblia inasema kila mwaka wao walikuwa wakienda naye ibadani. Sasa leo wazazi wengi, hata kama ni Wakristo wazuri, yeye ameshika dini kweli kweli, lakini utashangaa anaacha mtoto wake nyumbani, aendi ibadani na mtoto, amuoneshi mtoto njia ya malezi mazuri ya kumpenda Mungu. Kuna mahali tulijifunza mahali hapo katika Biblia, Luka 2 mstari ule wa 20 na mstari wa 52, Biblia inasema yeye akakuwa kwa kumpendeza Mungu na wanadamu. Ni mfano ambao wao yeye Yesu alitoa kwa wazazi wao, maana kila mwaka wazazi wake walikuwa wakimuondoa, wakitoka naye kwenda Yerusalemu kwa ajili ya kufanya ibada. Na hii huweza kutusaidia sana, hasa pale ambapo sisi tunachukua jukumu ya kuwaonesha watoto wetu jinsi ambavyo maisha yao yanaweza yakawa ni faida, jinsi ya kuelekeza watoto wao wetu katika ibada ya kumtambua Mungu na kumtumikia Mungu. Kama sisi wenyewe hatuwaoneshi mfano huo, basi watoto wetu hawawezi wakawa na msingi wa kumtumainia Mungu, wa kumjua Mungu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watoto wengi hujifunza matendo kuliko maneno. Hujifunza zaidi kwa wazazi ambao wamekuwa na maadili mabovu ya kiukuaji wa malezi bora. Na Ipo moja kati ya familia ambayo tunaenda kujifunza katika neno la Mungu, familia ambayo tunaenda kuangalia, familia ya kuhani Eli. Yeye Eli alikuwa ni moja kati ya kuhani ambao walikuwa wakihudumu kule Shilo. Lakini jambo kubwa ambalo liliingia kwenye familia ya Eli ni kwamba familia yake haikuwa na malezi bora. Sasa wale familia yake walikuwa ni watoto watukutu, watoto ambao hawakulelewa katika msingi, ukuaji na maadili ya Kikristo. Unaposhindwa kulea katika maadili ya Kikristo, basi kuna madhara yanayotokea katika familia yako. Unapokuwa mtu ambaye uhusishi watoto wako katika maadili mema, uhusishi katika msingi wa ukuaji mzuri, uhusishi familia yako katika mambo ya kiibada, mambo ya kiroho, unafikiri basi ni wachanga au ni wadogo sana wawezi wakajifunza. Kumbe wakati ambao unatakiwa katika kuhusisha kujenga msingi wa familia ni wakati familia yako bado haijafika kwenye uwezo wa kukomaa sana, uwezo wa kukushinda. Sasa Biblia katika Samueli wa kwanza ule mlango wa pili mstari wa 12, Biblia inasema hivi: basi hao wana wa Eli walikuwa watu wasiofaa kitu, hawakujali Bwana. Kumbe wakati muhimu sana wa malezi na kujenga msingi wa kiroho, malezi ya kiroho katika familia yako ni kuhusisha familia yako, watoto wako katika kumjua Mungu. Haipendezi sana mama Mkristo, baba Mkristo, uliye na familia, uliye na watoto, unaacha watoto wako wewe unaenda ibadani, unaacha watoto wako wewe unaenda katika mafundisho ya kanisa, unaacha watoto wako wewe unaenda msikitini, unaacha watoto wako nyumbani, wewe unaenda katika jumuiya fellowship mbalimbali za ibada. La mahali pale unajenga wa familia isiyo nzuri, familia mbovu ambao hawamtambui Mungu. Sasa mahali hapa, moja kati ya dhana njafu ambayo iliingia katika familia ya mzee Eli ni kwamba yeye hakuchukua hatamu ya kukemea watoto wako. Watoto wake hawakukemewa, watoto wake hawakulelewa katika msingi mzuri wa neno la Mungu. Na wakati mwingine labda mimi nafikiri alijichukulia mtu wa utakatifu sana ambaye hawezi akasaidia watoto wake. Na hata Biblia inasema wakati mwingine walikuwa akipelekewa habari, alikuwa akiwaita, alikuwa akizungumza nao, lakini kwa sababu ni kitu ambacho hakikujenga tangu zamani, tangu mwanzo, basi ilimshinda. Ndipo mambo kadhaa yanatokea. Tazama, yeye Eli anaondolewa katika namna ya ukuhani. Kuondolewa katika ukuhani kwamba watu wanaanza kukudharau, na watu wanapokudharau basi inakuwa ni machukizo mbele za Mungu, na hata kile ambacho Mungu ameweka ndani ya maisha yako anakiondoa kwa sababu umeshindwa kusimamia malezi na ukuaji bora ya familia yako. Sasa Eli anapata adhabu kwa Mungu. Mungu anakataa watoto wake na kisha anawaua kwa sababu ameshindwa kulea vizuri, ameshindwa kujenga msingi mzuri wa malezi. Rafiki yangu mpendwa, yawezekana wewe ni muombaji mzuri, yawezekana wewe ni mzee wa kanisa, yawezekana wewe ni askofu wa kanisa fulani, lakini umeshindwa jambo dogo sana katika maisha yako, kulea. Umeshindwa kukuza vizuri, umeshindwa kuadibisha watoto wako katika msingi wa neno la Mungu, msingi wa maadili ya Kikristo. Wamekuwa watu wa aibu, wamekuwa watu wa kufanya matukio, hawajali kama baba na mama yao ni watumishi wa Mungu, hawajali kwamba nyumbani kuna neno la Mungu. Baba zetu ni watumishi au ndugu zetu ni watumishi au familia yetu ni ya kikuhani. Wao hufanya kile unachotaka. Moja kati ya dosari hiyo katika familia ya Eli nasema wale watoto walikuwa wakichukua sadaka wanazotoa watu na kuzitumia. Sadaka hizi ni vitu vya namna gani? Yawezekana katika hadi kanisa uliopo kuna vitu mbalimbali, kuna sadaka za magari, kuna sadaka vya vitu vingine vingine, lakini umeshindwa kuweka mkazo na kuwaonya watoto wako juu ya matumizi ya vile vitu. Wao wanachokonoa, wanachezea wanavyotaka, na wako tayari wakitaka kuambiwa unasema acheni watoto wangu, hujui jinsi ambavyo mimi ninateseka kwa ajili yao, hujui jinsi ambavyo watoto wangu wako hivyo, wako tayari kutukana, wako tayari kufanya hivi. Na kwa sababu watu wanaogopa kwamba ni watoto wa mchungaji, hawawezi wakamkemea.
Wengine wameenda mbali, wameshindwa malezi hata watoto wao. Wengine watoto wao wanavuta bangi, wengine watoto wao wanakunywa pombe hadharani, tena wakati mwingine yuko naye nyumbani, lakini anafanya vitu ambavyo haviendani na maadili na kazi ya baba. Moja kati ya jambo gumu lililompata Eli ni hilo kwamba yeye aliruhusu watoto wake, alikubali. Labda mbele ya macho ya watu alikuwa anasema hapana, hii si nzuri. Na unapofanya hivyo, tazama, nataka nikwambie, Mungu anaondoa kile ambacho alikuwekea, anaondoa dhamana. Anaweza asikuondoe tu, bali kwa sababu leo Mungu ametupa neema ya kutosha, anaweza akakuacha tu, lakini matukano mengi unayapata, lakini hausomeki vizuri katika jamii, hausomeki vizuri katika taifa la Mungu. Malezi yaliyo bora hujengwa, maisha ya malezi hujengwa kiroho pia. Watoto wetu ni lazima tuchukue nafasi ya kulea katika maisha ya kiroho. Kukemea na kufundisha ni jambo moja ambalo Biblia linatuhusisha sana watumishi wa Mungu. Kukemea, kufundisha na kukaripia. Wapo ambao wanafikiri jambo hili si la kimungu, lakini siku moja nilikuwa nikimuona mtumishi mmoja akihojiwa na media mbalimbali, vyombo vya habari. Anaulizwa, je, mchungaji, wewe kwako kuna fimbo? Akasema kati ya jambo muhimu ambalo nikienda sokoni au nikienda mahali popote, nikienda kwenye duka lolote la manunuzi, kitu ambacho sisahau sana ni kununua fimbo. Sasa watu wakashangaa, yule mwandishi wa habari akashangaa, akasema mchungaji anakuwa na fimbo. Nataka niseme kwamba ndiyo inatakiwa, maana maonyo lazima, na maonyo unapotumia fimbo, Biblia inasema katika kitabu kile cha Methali kwamba fimbo haimuui mtoto, fimbo inamrudisha katika njia. Na hata Mungu naye anatuchapa kwa namna tofauti tofauti pale tunapokosea. Fimbo inarudisha watu katika njia. Maonyo na mafundisho ndicho kinachorudisha watu katika maadili yaliyo mema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu hawajali maisha ya watoto. Leo tunashindwa kujali kwamba maisha yetu ya kimaadili yakoje. Ukuaji wa kiroho umepuuziwa hata ndani ya familia zetu. Ibada za mama na baba na familia haipo. Kwa sababu hiyo basi hata watoto wetu hawawezi wakawa na muda wa ibada. Utakuta anaenda kanisani, labda kama ni mwendaji wa kanisani, lakini muda wa mafundisho, muda wa mahubiri, yeye atakuwa na chati na simu zake, hana habari. Hata mtumishi wa Mungu akisema, akifundisha juu ya kitu fulani ambacho kibaya, yeye anaanza kudharau, anaanza kuangalia, kwani baba mbona hajaniambia hiki? Mbona mama hajaniambia hiki? Nyumba zetu ni lazima ziwe na ibada ya kufundishana. Nilitoa mfano zamani, wazee wetu wa zamani, wao walikuwa nyumba zao walikuwa na mafundisho ya kimaadili. Wao walikuwa na namna ambazo walikuwa wakikutanisha vijana wao wa kiume na mabinti kufundisha mambo ya maadili ya jamii, maadili ambayo yangewawezesha vijana wao kujua tamaduni zao, mila zao na miko yao. Na hii ndiyo iliyokuwa inafanya taifa linakuwa na watu ambao wamekuwa watu wenye misingi mizuri, watu waliojengwa vizuri. Wazazi wameacha kuwa na darasa la nyumbani. Muda wote mtoto anakuwa anashinda na yaya. Siku hizi wanawaita mashangazi. Anaita, anakaa, baba anatoka saa 11, mama saa 11, basi watarudi saa 4, saa 5, pengine hata wanashindia huko. Mtoto kama ni mtoto mdogo anapelekwa kunyonya huko huko na anarudishwa. Sasa familia nyingi tumekuwa tumeacha darasa, muda wote mtoto amekuwa na yaya mlezi wake. Sasa nataka nikwambie jambo moja kwa familia moja. Baba na mama walikuwa wakitoka kwenda kazini saa 11 asubuhi na wanarudi tena jioni usiku wa saa 3, saa 4. Sasa akawa anarudi, wanamuuliza yule yaya mlezi wa familia, siku hizi wanaitwa mashangazi, watoto wamekula? Wanamwambia ndio, watoto wamekula. Sasa siku moja zilipoenda sana, kumbe mtoto mdogo wa miaka 3 akawa anacheza kwenye jamii ile, kijiji kile. Sasa kwa sababu anacheza, kulikuwepo na ng'ombe aliyekuwa mkorofi, akaenda akamchoma yule mtoto tumboni, hata utambi wake ukawa unaonekana. Basi kwa sababu yule yaya hawezi akampeleka hospitalini, basi akawa anamkanda na maji. Sasa mtoto yule hawezi akasema, maana baba yeye akija anauliza watoto wamekula, ndio. Watoto wamelala, ndio. Asubuhi anaamka kwenda kazini.
Sasa siku moja mtoto wake mwingine mkubwa aliyekuwa yule anampata akamwambia, baba fulani analia. Akaenda akamwambia, nenda umlete hapa. Akakuta tayari mahali pale pamevimba, mahali pale panatoa usaha. Ni kwa sababu wazazi wameacha majukumu, hawana muda wa kuangalia watoto wao, hawana wakati wa kukaa na watoto wao, wameachia watoto wao walezi wa nyumbani. Yawezekana wamewaacha watoto wao mashuleni, wanashindia huko, hawajui mazingira wanayokutana nayo, hawajui mafundisho wanayokutana nayo. Leo hata kuna wimbi kubwa la mafundisho ya uongo na mashirika mbalimbali yameingia, wanawafundisha watoto wetu. Kumbe ni muhimu mzazi, kumbe ni muhimu mlezi kufuatilia mienendo ya mtoto, mazingira anayocheza, anapokea nini, anafundishwa nini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Ili tujenge msingi mzuri na malezi, ni muhimu kutembea na nyanja zote tatu. Tusipunguze hata mmoja. Tuhakikishe watoto wetu wanakuwa na hekima, wanakuwa watu wa kimo na wanakuwa watu wa kiroho. Hayo ndiyo malezi ambayo Yesu Kristo aliyapokea kutoka kwa wazazi wake Mariam, na akapokea kwa wazazi wake ili kwamba aendelee kukua, ili kwamba aendelee kuwa na malezi mazuri. Alipokea hizo nyanja nne, na nyanja hizo nne zilizunguka katika namna ya mazingira. Alitembea katika namna ya tamaduni, alitembea katika namna ya kumpendeza Mungu kwa maana ya namna ya kiroho. Sasa hakuna malezi ambayo yanaweza yakawa mazuri kama tutampa mtoto maarifa tu, tukaacha mtoto katika mazingira ambayo hapati neno la Mungu. Ni sawa na kumwacha kuondoa vitu vitatu ukaondoa kitu kimoja, ndiposa vitu hivi viwili haviwezi vikamfanya kile kitu kikatengamaa. Lazima huu utatu wa nyanja tatu za malezi zifuatwe vizuri, ili familia zetu, ili watoto wetu waweze kukua na kuendelea vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kujenga msingi wa mtoto ni kumfanya ajitambue. Kujenga msingi wa mtoto ni kufanya ajitambue, ajielewe, ajiamini na awe na uwezo wa kufanya kazi na kujitegemea. Wapo watoto wetu ambao wamefikisha umri mzuri ambao pengine ni kijana au wa kike. Sasa kwa sababu wazazi wengi hawajui kumtengeneza mtoto kujitegemea na kujiamini, basi unakuta mtoto yeye nyumbani hajui hata kuosha vyombo, nyumbani yeye hana kazi yoyote, kazi zote amepewa mfanyakazi. Hii hatumsaidii mtoto, hii tunamdhoofisha mtoto, maana hautakuwa naye siku zote, maana hataishi kwenye mazingira yako haya siku zote. Kuna wakati hautakuwepo, kuna wakati utaondoka, kuna wakati inabidi atajitenga na familia ya baba na mama yake, awe na familia yake. Kama hautakuwa umemjengia msingi mzuri wa kujiamini, msingi mzuri wa kujisimamia, msingi mzuri wa kujielewa kwamba yeye ni baba wa kesho au mama wa kesho, basi atafika kwenye anguko ambalo pengine yawezekana ikawa ni anguko la hatari sana katika maisha yake. Lakini mzazi mzuri ni lazima amsaidie mtoto wake kujitambua, kujielewa, kujiamini na kumjengea uwezo wa kufanya kazi, uwezo wa ufanisi. Yale maarifa tunayowapa, elimu waliopokea kutoka katika mambo ya kidunia, elimu wanayopokea katika mambo ya kidini, yamsaidie mtoto katika kufikia kujitambua na kujisimamia, ili kesho awe mtu ambaye anajitambua, ili kesho awe mtu anayefikia ufanisi wa kimaamuzi na fikra. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaendelea kujifunza somo hilo ambalo Mungu amekuwa ametubarikia kwa namna tofauti ambayo Mungu anaendelea kuongea nasi katika swala la malezi yaliyo bora, malezi ya Kikristo. Lazima tutaendelea kuzungumza, kufundishana habari hizo ili Mungu aendelee kuponya taifa letu. Leo mataifa mengi maadili yameporomoka. Leo maisha yetu ya Kikristo yanapungua kwa sababu tunashindwa kujenga malezi mazuri katika jamii zetu, katika watoto wetu na katika jumuiya zetu tulizonazo. Malezi bora ya Kikristo yamepungua. Nasi sisi kama Wakristo tumeshindwa tusimamie wapi? Tumeshindwa na kila upepo unaovuma unatupeperusha, na hivyo imepoteza dira ya maisha ya Mkristo, kwamba kuna utofauti gani kati ya Mkristo na yule aliye mpagani.
Kuna utofauti gani na yule anayemwamini Kristo na maisha ya mtu asiyemwamini Yesu Kristo? Tutaendelea na somo hili zuri ambalo Mungu ameendelea kutufunulia kwa namna tofauti tofauti. Ni lazima sisi tuwe wajenzi wa msingi ulio bora, maisha ya malezi yaliyo bora. Ili maisha yetu yapate kukua, ni lazima tujenge maisha yaliyo bora katika malezi na kuujenga ufalme wa Mungu. Mungu akubariki na kukuinua. Mungu akupe wakati mwema wa kuendelea kutafakari neno la Mungu kadiri ya nguvu zake na neema yake aliyokujalia. Uwe na siku njema.